Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Mino TV na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Asubuhi ya leo nimekuwekea top 10 ya ngoma ambazo zilisikilizwa sana mwaka 2023 na Konde Boy Harmonize ndo alikuwa namba moja, ambapo ngoma yake ya Single Again imeongozwa kusikilizwa kwenye digital platform zote hapa Tanzania, ambapo Harmonize yeye Single Again ilifanikiwa kupata streams milioni 95 kwenye all digital platform. So Harmonize ameufunga vizuri mwaka 2023. Sasa hii ni nyingine kabisa mpya kutoka kwa Konde Boy. Of course inaonekana mwaka 2024 ni mwaka ambao Harmonize ameupania kwelikweli na anataka kufanya makubwa zaidi ya yale ambayo aliyafanya 2023. Kutoka kwenye Instagram page yake kwenye upande wa Insta story, Harmonize ameshare video akiwa na Marioo Toto Bad, mmoja kati ya wasanii pia ambao wamefanya poa sana katika mwaka 2023. 2023 Marioo ameshirikiana sana na Alikiba na wametoa magoma makali sana. Sasa this time naona mwaka wameuanza na Harmonize. Kupitia ukurasa wake Harmonize ameshare video hiyo inayoonyesha akiwa studio, ambapo hatujafahamu if ni studio za Kondegang au ni Bad Nation au inakuwaje, lakini bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana ili tujue nini kinachoendelea na labda hili goma ni lini linatoka, kwa sababu kupitia video hiyo Harmonize juu ya video hiyo baada ya kuiposti alimtagi tu Bad Boy Marioo TZ, akaweka emoji ya kopa, alafu akaandika "This week remember the combo", akaweka na emoji ya kufumba mdomo. So licha ya kutuandikia "This week remember the combo", bado hajatuambia ni lini, ni siku gani goma linatoka. Yani amesema tu ni wiki hii ambapo tuko Jumatatu leo, so hajaweka wazi ni siku gani ambapo ana release hii ngoma yake ambayo amefanya na Toto Bad, na I don't know if Combo ndio litakuwa jina la ngoma au vipi, ila wote ni wabadi. Marioo ni moja kati ya wasanii ambao wametengeneza hit song nyingi sana kwa mwaka 2023 na vile vile Harmonize ni msanii ambaye ametengeneza ngoma nyingi sana kwa mwaka 2023 ambazo ni hit song, na ukizingatia wote wawili hao ni wabadi sana, hasa linapokuja swala la collaboration. Harmonize ametengeneza ngoma nyingi ambazo ni collab ambapo hakuna aliyeweza kumfunika, na Marioo pia ametengeneza collab nyingi sana ambazo anaonyesha kuwafunika ambao wamekuwa wakicollaborate naye. Sasa kwa upande wa goma lao hili la Marioo na Harmonize hatujajua nani atamfunika mwenzie, but tayari Konde Boy kaishatuambia kwamba this week remember the combo. Tusubiri labda itakuwa ndani ya wiki ya January tutapata mzigo mpya kutoka kwa Harmonize na Toto Bad Marioo. Kwa upande wako, karata yako naitupa kwa nani? Unahisi nani atafanya vizuri zaidi katika hii collaboration kati ya Marioo na Harmonize? Nikuombe tafadhali niwekee comment yako, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama kengele ili on time kupokea taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Nondo Official na by the way hii ni Mino TV. Kama bado hujasubscribe haujatisha bado, so subscribe ili utishe kinoma noma, ili tuwe pamoja kusogezeana habari ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.